الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: باب في عقد النكاح وأركانه وشروطه. Mlango huu unaelezea akdi ya ndoa na nguzo zake na masharti yake. Qala hafidhahullah: yustahabbu inda iradati aqdi nikah taqdimu khutbatin qablahu tusamma khutbata ibn Mas'ud. Ni sunna wakati wa kufunga akdi hii ya ndoa kutanguliza khutba kabla ya akdi, khutba inayoitwa khutbatu ibn Mas'ud, yakhtubuha al-aqidu au ghayruhu min al-hadirin, anaitoa khutba hiyo yule mwenye kufunga akdi au mwingine katika wenye kuhudhuria. Ni sunna isomwe hiyo khutbatu ibn Mas'ud ambayo pia inajulikana kwa khutbatul haja. Wa lafdhuha, na matamshi yake, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. الحديث رواه الخمسة وحسنه الترمذي. ويقرأ بعد هذه الخطبة ثلاث آيات من كتاب الله. Alafu atasoma baada ya khutba hiyo, atasoma aya tatu katika kitabu cha Allah. Alula, aya ya kwanza, qauluhu ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Athania, aya pili, qauluhu ta'ala: ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. الثالثة، آية تاتو، قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ni hizi aya tatu peke yake atasoma, alafu ndipo atafunga ile ndoa. Hakuna katika sunna kusoma hadithi zinazohimiza kuoa, wala hakuna kusoma aya nyingine zinazokataza zinaa na zinazokataza haramu. Haya yote ni mambo ya kuzidisha zidisha tu kwa watu na mambo ya bid'a bid'a, lakini ni hizi aya tatu katika sunna ndizo anazosoma yule aqid. Baada ya hizi anafunga aqdi nikah. Hakuna kwamba kutaja hadithi mbili tatu sijui an-nikahu min sunnati, almar'atu nini sijui, yote hii ni mambo ya kibid'a bid'a, uzushi uzushi. Lakini ni khutbatul haja na hizi aya tatu, halafu inafungwa aqdi nikah. Wa amma arkanu aqdi nikah, ama nguzo za aqdi nikah, fahiya thalatha, ni tatu. Arruknu alawwal wujudu az-zawjayn alkhaliyayn min almawani'i allati tamna'u sihhata nikah. Nguzo ya kwanza ni kupatikana mume na mke wenye kuepukana na vizuizi ambavyo vinazuia kusihi kwa ndoa. Awepo mume na mke, alafu wote wawili waepukane na vizuizi vinavyozuia kusihi ndoa. Katika vizuizi hivyo, bi alla takuna almar'atu mathalan min allawati yahrumna ala hadha arrajul, Kutokuwa huyu mwanamke kwa mfano ni katika wale wanawake ambao ni haramu kwa mume huyu kumuoa, binasabin, kwa nasaba, au radhain, au kwa sababu ya kunyonya, au iddatin, au kwa sababu ya eda, au ghairi dhalik, au vinginevyo katika vizuizi vinavyozuia kusihi ndoa. Ikiwa yule mwanamke ni maharamu yake huyu, kumbe ni ndugu yake, aidha wa kunyonya au wanasaba, hili ni jambo ambalo linazuia kusihi ndoa, ndoa haitasihi. Wala yakunu ar-rajulu mathalan kafira walmar'atu muslima, pia asiwe mwanamume ni kwa mfano ni kafiri na mwanamke ni Muislamu. Hii pia ni katika sababu inayozuia kusihi kwa ndoa. Haiwezekani kwamba mume ni Muislamu mke ni kafiri, au mke ni kafiri mume ni Muislamu. Wala yakunu ar-rajulu mathalan kafiran walmar'atu muslima, mwanamume hawezi akawa ni kafiri mwanamke ni Muislamu, ndoa ikasihi, hapo ndoa haisihi. Ama mwanamke akiwa ni kafiri mwanamume ni Muislamu, kama ni ahlul kitabi, ndoa inasihi. Ndoa inasihi ikiwa ni katika ahlul kitabi, mke akiwa ni kafiri katika ahlul kitabi na mume ni Muislamu, hapo ndoa inasihi. Lakini mume akiwa ni kafiri mwanamke ni Muislamu, hapo ndoa haisihi. Wa ghairu dhalika min almawani' ash-shar'iyya allati sanubayinuha insha Allah, na vinginevyo katika vizuizi vya kisheria ambavyo tutavibainisha akitaka Allah. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ya aqdi nikah, wujudu zawjain alkhaliyain min almawani, kupatikana mume na mke wenye kuepukana na vizuizi vitakavyozuia kusihi kwa ndoa hiyo. Arruknu thani, nguzo ya pili ya ndoa, husulul ijab, ni kupatikana ijab. Al-ijab wa huwa al-lafdhu as-sadiru min al-wali au man yaqumu maqamahu, ni matamshi yanayotokana na yule walii wa yule binti au mwenye kukaa mahali pake. Matamshi ya kuozesha yanayotokana kwa yule walii wa yule binti au man yaqumu maqamahu, au atakayekaa mahali pake, bi an yaqula lizauj, kwa kumwambia yule mume, zawajtuka fulana, nimekuozesha au nimekuoza fulani, au ankahtukaha. Aidha atumie zawajtuka fulana au ankahtuka fulana. Tayari hiyo ndiyo ijab inayotokana na yule wali. Na sunna ni yule walii wa binti, mzazi wa yule binti ndiye aseme maneno haya kumwozesha yule mume. Sasa kama walii mwenyewe hawezi, ndiyo atampa atamwakilisha mtu naibu wake atakayemwambia yule mume zawajtuka. Lakini hasa sunna ni kwamba walii wa binti, mzazi wa yule binti ndiye anayetakiwa aozeshe, aseme zawajtuka binti fulana, zawajtuka binti fulana, nimekuozesha binti yangu fulani, aseme yeye yule walii. Kwa kila Muislamu anatakiwa jambo hili alisimamie mwenyewe, isiwe tena ikifika siku ya kumwozesha binti yake amwozeshe tu bwana, haina neno. Haina neno vipi na wewe watakiwa umuozeshe? Hiyo kusema zawajtuka pia washindwa wa Muislamu. Tunatakiwa tujifundishe, hakuna cha haina neno, ipo neno. Sunna ni wewe mwenyewe kusema zawajtuka fulana. Basi hiyo pia wasema ozesha tu bwana ustadhi. Waislamu wanatakiwa mambo kama haya wajifundishe wao wenyewe. Kiswahili pia basi washindwa, haya Kiarabu cha kushinda kusema zawajtuka binti fulana, washindwa kusema basi kwa Kiswahili pia lugha yako mwenyewe pia kusema nakuozesha binti yangu fulani, pia hiyo washindwa pia. Wataka ustadhi kwa haozesha si ustadhi bwana, nitakupa shilingi 5,000. Yani mtu yuko tayari kutoa pesa lakini asiozeshe yeye, sio hivyo.
Kwa hiyo nguzo ya pili husulul ijab ni kupatikana ijab. Ijabu ndio hilo lafdhi la huyo wali kusema zawajtuka fulana au ankahtukaha. Arruknu thalith husulul qabul, ni kupatikana qabul, kukubali. Wa huwa lafdhu sadiru min az-zawji au man yaqumu maqamahu, matamshi yanayotokana na yule mume au yule atakayekaa mahali pake. Bi an yaqula qabiltu hadha an-nikah au hadha at-tazwij, au qabiltu peke yake, nimekubali ndoa hii, tayari ndoa imekamilika. Kusema qabiltu hadha an-nikah au qabiltu, nimeshakubali, au qabiltu nikahaha, nimekubali kumuoa, tayari hapo ndoa imekamilika. Qabiltu hadha nikah au hadha tazwij, tayari hapo ndoa imekamilika. Hakuna kwamba biidhnika, kwa biidhni fulan, kwa idhni ya babu yake, kwa idhni ya nyanya yake. Mabaya yote hakuna katika sunna. Nyanya yake gani aliyotoa idhni? Hata akitoa tayari idhni imepita, haina haja ya kutajwa hapa katika akdi nikah. Yote haya ni mambo ya kuingizwa ongizwa tu na watu. واختار شيخ الإسلام ابن تيمية وتلميذه ابن القيم أن النكاح ينعقد بكل لفظ يدل عليه. Amekhitari Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahimahullah kwamba ile ndoa inasihi, inafungamana kwa kila matamshi yanayofahamisha juu yake, wala yaktasiru ala lafdhi al-inkahi wat-tazwij, wala hayafupishiki juu ya matamshi ya inkah na tazwij. Si matamshi haya tu kusema zawajtuka na ankahtuka, malaktuka pia ni katika ndoa inasihi. Kila tamshi ambayo linafahamisha ndoa inasihi. Wa wujhatu nadhari man qasarahu ala lafdhi al-inkahi wat-tazwiji annahuma al-lafdhani alladhani warada bihima al-Qur'an. Wujhatu nadhar, maoni ya wale wenye kufupisha matamshi ya inkah na tazwiji, kusema ni kusema ankahtuka au zawajtuka, sababu haya ni matamshi ambayo yamekuja katika Qur'ani peke yake. Kaqaulihi ta'ala falamma qadha zaidun minha watara zawajnakaha, imetamkwa hapa lafzi la zawajnakaha, kwa hiyo zawajtuka. Wa kaqaulihi ta'ala wala tankihu ma nakaha abaukum minan nisa, hapa tamko la ankahtuka. Kwa hiyo haya ni matamshi yamekuja katika Qur'an, ni sawa sawa mtu kutumia matamshi haya, lakini kutumia malaktuka pia imekuja katika hadithi, yajuzu pia kumwambia mume malaktuka fulana binti fulan, kwa maana ya kwamba nimekuoza fulani binti fulani. Lakin dhalika fil waqi la yani alhasra fi hadhaini allafdhaini, lakini hayo katika waqi hayamaanishi kudhibitiwa tu kuoa katika matamshi haya mawili. Wallahu a'lam. Hii haimaanishi kwamba haya ndio yaliokuja katika Qur'ani, haijuzu kuozesha kwa matamshi mengine. Inajuzu kwa matamshi yasiyokuwa haya, bali kila matamshi yanayomaanisha kuoza hiyo inajuzu. Kiswahili ndiyo maana inajuzu kwa kila tamko linalofahamisha kuoa kwa Kiswahili, ndiyo maana inajuzu. Nimekuoza fulani bin fulani, kwani iko katika Qur'ani hiyo nimekuoza au katika hadithi? Hakuna. Lakini kila matamshi ambayo yanafahamisha kuoza inajuzu kumuozesha mtu kwa matamshi hayo. Qala Sheikh hafidhahullah, wa yanaaqidu nikahu min akhras bikitabatin au isharatin mafhuma, inafungamana ndoa kwa akhras, bubu, kwa maandishi au kwa ishara inayofahamiwa. Bubu anaozeshwa vipi? Anaozeshwa kwa maandishi au kwa ishara inayofahamiwa. Yule anayemuozesha kama kuna ishara inayofahamisha kwa yule bubu kwamba amekubali kuoa, basi hiyo inasihi pia ndoa. Au kwa maandishi Aandikiwe pale bubu kwamba nimekuozesha fulani binti fulani, fulana binti fulani, na yeye ajibu kwa maandishi. Vinginevyo atajibu kwa ishara na ndoa inapita. Wa idha hasala al-ijabu wal-qabulu inaqada an-nikah, ikipatikana hiyo ijab na qabul, ndoa tayari imefungamana, imesihi ndoa. Ikipatikana ijab, maneno ya yule mwozeshaji, na kabul, kukubali kwa yule mume anayeozeshwa, inaqada nikah. Walau kana almutalaffidhu hazilan lam yaqsid maanahu haqiqa, hata kama yule mwenye kutamka ni mwenye kufanya mzaha, hakusudii maana yake kwa hakika, ndoa itapita hata kama yule aliyetamka ni hazilan, mwenye kufanya mzaha, pia ndoa itapita hivyo hivyo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, thalathun hazluhunna jiddun wa jidduhunna jiddun, at-talaq wan-nikah war-raj'a, rawahu at-Tirmidhi. Mambo matatu, mzaha yao ni kweli na kweli yao ni kweli, kuacha na ndoa na rajaa, kurejea. Haya mambo haya hayana mzaha, hayana mzaha. Haitakii kufanya mzaha katika kuoa, haitakii kufanya mzaha katika kumwacha mwanamke, haitakii kufanya mzaha katika kumrejea mwanamke. Wa amma shurutu sihhati nikahi fa arba'a, ama masharti ya kusihi ndoa ni manne. Ashartu alawwal ta'yinu kulli min az-zawjaini, ta'yinu kulli min az-zawjaini, kuainishwa kila mmoja katika mume na mke, aainishwe ni mke gani au ni mume gani. Fala yakfi an yaqula zawajtuka binti, haitoshi kusema nimekuoza binti yangu. Kama mtu ana binti wawili, binti watatu, haitoshi kumwozesha mtu kumwambia nimekuozesha binti yangu. Idha kana lahu iddatu banat, akiwa ana binti wengi, lazima amainishe, ambainishe ni binti kadhaa. Ndiyo, fala yakfi an yaqula zawajtuka binti idha kana lahu iddatu banat, haitoshi kusema nimekuoza binti yangu ikiwa ana binti wengi. Au yakula zawajtu habnaka walahu iddatu abna, nimemwozesha huyu binti mtoto wako, na huku yule bwana ana watoto wengi. Kwa hiyo wote wawili lazima wabainishwe. Kama mtu ana binti wengi, ambainishe ni binti gani wanayemwozesha. Kama mtu ana watoto wengi wa kiume, pia abainishiwe ni mtoto gani aliyeozeshwa binti huyu. Kwa hiyo wote wawili wanatakiwa wabainishwe kwa majina. Nimekuozesha binti yangu Mariam, pengine ana binti wengi, ana watatu, ana wanne, ambainishe ni Mariam au ni Fatima, lakini nimekuozesha binti yangu peke yake haitatosha. Naam. Na hivyo hivyo wavulana, zawajtuha ibnaka, nimemwozesha huyu binti mtoto wako, mtoto wako, na wakati huyo ana watoto wengi, hiyo haitatosha, lazima ambainishe mtoto wako nani. Idhan ta'yinu kulli min az-zawjaini, kuainishwa kila mmoja katika mume na mke. Ashartu thani ridha kulli min az-zawjaini bil akhar, ni kuridhia kila mmoja katika mume na mke kumridhia mwingine. Ridha kullin min az-zawjaini bil akhar, ni radhi ya kila mmoja katika mume na mke kumridhia mwingine. Mume amridhie yule mke na mke amridhie yule mume. Fala yasihu in ukriha ahaduhuma alayhi, haitasihi akilazimishwa mmoja wao juu ya jambo la kuoa. Haisihi kumlazimisha mume kuoa wala haisihi kumlazimisha binti kuolewa na mume kadhaa mpaka waridhiane. Lihadithi Abi Huraira, la tunkahu al-ayyimu hatta tustamar wala al-bikru hatta tusta'dhan, haolewi mwanamke mpaka atakiwe idhni au atakiwe amri. Wala albikru, wala bikra haolewi hatta tustadhan, mpaka atakiwe idhni. Wote watu watakiwa idhni. Kama ni mjane atakiwe idhni, kama ni bikra wote pia atakiwe idhni ya kuolewa. Illa saghira minhuma alladhi lam yablugh wal ma'tuha, isipokuwa mtoto mdogo ambaye bado hajabaleghe na ma'tuh yule tahira. Faliwaliyihi an yuzawijahu bighairi idhnihi, hapo yajuzu kwa walii wake kumwozesha bila ya idhni yake ikiwa bado hajabaleghe. Lakini akishabaleghe lazima idhni yake, asiozeshwe, asilazimishwe kuolewa na mtu ambaye bado hajamridhia, sababu inaweza ikatokea matatizo baada ya wiki moja tu akataka kurudi kwao kwa vile hajamridhia yule mume. Kwa lazima ipatikane ridha ya kila mmoja katika mume na mke. Mume amridhie yule mke na mke amridhie yule mume. Ashartu thani an yaqida ala almar'ati waliyuha, an yaqida ala almar'a waliyuha, ni kufunga akdi kwa yule mwanamke walii wake. Walii wake ndiye atakayefunga akdi ile. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyin, hakuna ndoa isipokuwa kwa walii. Kwa hiyo walii lazima awe ndiye atakayefunga akdi na anajua jambo lile, na yeye atoe idhni. Yule walii atoe idhni ya kuolewa binti yake, vinginevyo hakuna ndoa. Rawahu al-khamsa illa an-Nasai. Falau zawwajat al-mar'atu nafsaha biduni waliyiha fanikahuha batil, lau mwanamke atajiozesha mwenyewe bila idhini ya walii wake, ndoa yake ni batil. Falau zawwajat almar'atu nafsaha biduni waliyiha fanikahuha batil, lau mwanamke atajiozesha mwenyewe yani bila idhni ya walii wake, fanikahuha batil, ndoa yake ni batil. Batil manake haikusihi. Lianna dhalika dhari'atun ila zina, sababu hiyo ni sababu ya zina. Kwa hiyo lazima idhni ya walii katika ndoa, lazima idhni ya walii, sawa mwanamke yule awe ni bikra au si bikra, ni mtu mzima au ni kinyanya. Mtu akiwa kinyanya pia lazima apate idhni ya walii wake kinyanya yule, si kwamba yule maadamu ashaolewa ashaachwa basi unamuoa bila idhni ya walii. Lazima idhni ya walii kwa yoyote anayeolewa katika mwanamke, na anayejiozesha bila walii ajue kwamba hana ndoa, anafanya zina. Walianna almar'ata qasiratu an-nadhar an ikhtiyari al-aslahi laha, sababu mwanamke ni mpungufu wa maoni ya kuchagua yule mwenye maslahi kwake. Ndio maana imewekewa idhni ya walii wake. Lianna almar'ata qasiratu an-nadhar an ikhtiyari al-aslahi laha, sababu mwanamke ni mpungufu wa maoni ya kukhitari yule mwenye maslahi zaidi kwake. Wallahu ta'ala khataba al-awliyaa bin-nikah faqala ta'ala wa ankihu al-ayama minkum was-salihina min ibadikum wa imaikum. Allah amewasemesha wale mawalii wa ndoa, anasema wa ankihu al-ayama minkum, waozesheni wale wasio na waume katika nyinyi. Kwa hiyo wanaoambiwa hapa ni aulia, ndio wawaozeshe binti zao. Ndio waqad khataba wallahu ta'ala khataba al-awliya bin nikah faqala ta'ala wa ankihu al-ayama minkum wa qala ta'ala fala ta'dhuluhunna, msiwalazimishe. Kwa hiyo Allah hapa anawasemesha na kuwaambia wale mawalii, kuonesha kwamba lazima iwepo idhni ya walii katika ndoa. Wa ghairu dhalika min alayat. Wa waliyu almar'a, wali wa mwanamke, huwa abuha, ni baba yake. Thumma wasiyuhu fiha, Kisha yule aliyehusiwa na baba yake kwa mwanamke huyo, yani baba yake kwanza, mzazi yule ndiyo walii wake, halafu aliyehusiwa na baba yake, thumma jadduha liabin, kisha babu yake wa kwa baba, yani babu mzaa baba. Akikosekana baba, babu mzaa baba ndio anakuwa walii wa yule binti. Wa in ala, yani ajapo kwenda juu, babu mzaa baba. Thumma ibnuha, kisha mtoto wake, mtoto wa huyu mwanamke ni walii wake pia. Thumma ibnuha, thumma banuhu wa in nazalu, kisha watoto wake wajapo kwenda chini. Thumma akhuha liabawaini, kisha ndugu yake yule mke kwa baba na mama, ndugu wa yule mke kama yule mke hana baba ana ndugu zake, hao ndugu ndio walii wake. Thumma akhuha liab, thumma akhuha liabawain, kisha ndugu zake, yani ndugu yake kwa baba na mama. Thumma akhuha liabin, kisha ndugu yake kwa baba. Thumma banuhuma, kisha watoto wao, watoto wa ndugu zake. Thumma ammuha liabawain, kisha ami yake wa kwa baba na mama. Thumma ammuha liabin, kisha ami yake kwa baba. Thumma banuhuma, kisha watoto wao, watoto wa ammi. Thumma aqrabu asabatiha nasaba, kisha yule aliye karibu katika asaba zake kwa nasaba, kal irthi, kama ilivyo katika irthi, kurithi. Thumma almu'tiqu, kisha mu'tiq mwenye kuacha huru, pia huyu ni ana uwilaya wa yule mtumwa wake. Thumma alhakim, kisha hakim. Kwa mtu ambaye hana walii, alhakim ndio inakuwa ni walii wake. Kwa hiyo hiyo ni sharti ya walii katika ndoa. Ashartu rabi ashahadatu ala aqdi nikah, ni ushahidi juu ya aqdi nikah. Lihadithi Jabir marfu'an la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, hakuna ndoa isipokuwa kwa walii na mashahidi wawili waadilifu. Fala yasihu illa bishahidaini adlaini. Sheikh anasema haitasihi ndoa isipokuwa kwa mashahidi wawili waadilifu. Qala Tirmidhi al-amalu ala hadha inda ahli al-ilmi min ashabi an-nabii sallallahu alaihi wasallam. Amal iko katika jambo hili kwa ahlul ilmi kutoka katika masahaba wa Mtume sallam na walio baada yao, min at-tabi'in wa ghairihim, katika tabi'in na wengineo. Qalu la nikaha illa bishuhud, wamesema hakuna ndoa isipokuwa kwa mashahidi. Walam yakhtalif fi dhalika man madha minhum illa qauman min almutaakhirin min ahli alilmi, hawakukhtalifiana katika hilo waliopita katika wao isipokuwa watu waliokuja nyuma katika ahlul ilmi. Wanasema hii sharti ya mashahidi si lazima. Wanasema hii sharti ya mashahidi sio lazima, lazima ni kupatikana yule walii atoe idhni yake, huo ndio lazima wa ndoa. Hayo ni masharti manne ya kusihi aqdu nikah, arkan na masharti ya kusihi ndoa. Allahu aalam.